Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.
Mbinu tu walituzidi mbinu, basi ndio kimesababisha sisi kufungwa.
Umepata nafasi sasa hivi uko IHEF. Unaichukuliaje nafasi ambayo uko sasa hivi?
Naiheshimu kwanza kwa sababu unajua ni kitu kikubwa sana kwangu mimi kupewa nafasi na kuaminiwa na kuanza katika timu hii. Kwa hiyo kiukweli naiheshimu sana na ili kupambania nafasi hiyo ninayopewa. Bwana, mbona mnaogopa maswali muda unaenda?
Kwa dakika ulizocheza, wewe kwa kiwango chako unakionaje kiwango chako ndani ya ligi?
Siwezi kusema mimi naonaje kiwango changu, watu wao ndio wataona mimi kiwango changu kikoje, lakini mimi nashukuru Mungu dakika hizo nilizopata kwangu ni kubwa sana, kwa sababu nimekaa Yanga muda mrefu, hata dakika 2 sikuwahi kupata. Kwa hizo nilizopata mimi naona ni nyingi kwangu, kwa wao wenyewe ndio watajaji kuona nini nimefanya.
Vipi kuna
nafasi ya kurejea Yanga kama utaonyesha kiwango kizuri?
Naamini hivyo kwa sababu sidhani kama nitafanya vizuri alafu watashindwa kunirudisha.
Muunganiko ukoje baina ya wachezaji? Maana kuna ingizo la wachezaji wapya ambao tumeona kwenye kikosi cha IHEF.
Naweza nikasema muunganiko bado haujakuwa mzuri sana kwa sababu ukicheki wengi sana tumeingia alafu na tunapata nafasi ya kucheza ni wageni. Kwa mimi naamini baada ya mechi hizi mbili na hizo mechi nyingine zinazokuja, na imani tutapata muunganiko mzuri na tutafanya vizuri, kwa sababu hizi mechi za tulizocheza mbili kwa ndo mechi ngumu kwetu sisi na tumecheza na timu kubwa sana, lakini naamini katika mechi zinazokuja tutafanya vizuri.
Neno lolote kwa mashabiki wenu wa IHEF ambao walikuwa wanashuhudia mchezo wa leo na mmeweza kupoteza kwa goli 4?
Wasikate tamaa, wawe pamoja na sisi, tutapambana inshallah.
Ikiwa ligi inaelekea kuelekea raundi ya pili, unaiona ligi ya msimu huu ipoje?
Ina changamoto nyingi sana kwa sababu timu nyingi sana zimejipanga. Kwa hiyo naona ni ligi nzuri na ina changamoto nyingi.
Wanaomtazama Juma Mahadhi sasa hivi unawapa salamu gani?
Waendelee tu kunisupport.
Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.